بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، حبيبه ومصطفى، بعثه الله بشيرا ونذيرا وداعيا إليه بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد وربي أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، ما من خير عاجل ولا آجل ولا ظاهر ولا باطن إلا بتقوى الله عز وجل، وما من شر عاجل ولا آجل ولا ظاهر ولا باطن إلا وتقوى الله حرز منه حصين ودرع منه. أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. إخواني، shukrani zote anastahiki Allah subhanahu tabaraka wa taala, na vile vile tunatuma sala na salamu kwa kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi, wala dhahirin wala batin illa bitaqwa Allahi azza wa jalla. Hakuna khairi yoyote ambayo kwamba inaharakishwa, inakuja haraka ama ikachelewa ama imedhihirika ama ikafichika, illa basi kama unataka basi inapatikana ndani ya uchaji Mungu. Na vile vile hakuna shari yoyote ambayo itaharakishwa ama ikachelewa ama iko dhahir ama imejificha, illa yale ambayo kwamba yatakukinga nayo basi ni taqwa Allahi azza wa jalla. Kwa maana taqwa maana yake ni mtu kujalia bainahu wa baina ma yakhafu, baina yake na yale anaogopea, ama bainahu wa baina adhabi llahi wa iqabihi wiqaya, baina yake na yale anahofia, ama baina yake na adhab na hasira ya Allah, basi mtu ajalie kinga, wiqaya. Hii ndo maana ya taqwa. Ama namna alivyofasiri Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alipoulizwa nini maana ya taqwa, anasema hiya na watu akiwa peke yake, alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil, na mtu kufanyia kazi kitabu cha Allah, ajihukumu nayo, ajipime nayo, aifuate, afanye yale yote ambayo kwamba yanapatikana ndani ya Qur'an, afanyie kazi, siwe tu ni kusoma na wala mtu haelewi maana yake, na wala mtu basi hatumii katika maisha yake ya kila siku. Walqanaatu bilqalil, na mtu kuridhika na yale Allah amempatia, ama mtu kutosheka na yale Allah amekupatia. Na hii inakupa fursa ya wewe usikodoe macho kwa jambo ambalo kwamba sio lako. Usikodolee kitu macho kwa kitu ambalo kwamba wewe hautomiliki hata ungependa. Mfano mali ya mtu ama cheo ya mtu ama familia ya mtu, basi isiwe ni sababu ya wewe kutoa macho. Wallahi hata ukitamani basi hauwezi kupata, kwa maana hiyo ni yake. Allah ashapima na ashagawa riziki kwa waja wake.
Na ya tatu, walistidadu liyaumi rahil, ni mtu kujiandaa na kujipanga kwa ajili ya siku kubwa, siku ya Kiyama, ambaye kila mmoja yetu apende asipende ni lazima basi aweze kuhudhuria hiyo siku. Hii ndio maana ya takwa. Na ndani ya takwa, ndugu Muislamu, inapatikana khairi nyingi. Mtu akipata uzito, hakuna mahala ambaye kwamba mtu anaweza kukimbilia ikafungua uzito yake ama ikarahisisha illa kwa uchaji Mungu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni kwa kila kitu katika maisha yako, namna unavyozungumza, namna muamala yako baina nnas, namna unavyoishi na familia yako, kila kitu katika maisha yako ni lazima iwe imesimama ama imejengeka juu ya uchaji Mungu. Huwezi kuwa mcha Mungu ndani ya msikiti alafu nje ya msikiti wewe ni muovu. Huwezi kuwa mcha Mungu mbele ya watu alafu ukiwa peke yako basi wewe ni muovu, na hii sio uchaji Mungu. Ni lazima mwanadamu awe ni mcha Mungu kwa kila kitu katika maisha yake. Kwa maana hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza sisi leo mambo yetu yakiwa mazito na tunahitaji njia ya sisi kupitia ili mambo yetu yawe mepesi, basi Allah anatuambia tutumie uchaji Mungu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ukiona uzito imekukalia, imekukumba na hauna pahala pa kutokea, ama hakuna yule ambaye kwamba unaweza kumlilia, kwa maana ni haramu wewe kueleza shida zako ama haja zako mwanadamu kama wewe. Alaysa Allahu bikafin abda, kwani Allah ukiwa uko na jambo ambalo kwamba limekukumba wewe na ukashindwa ni vipi utatoka ndani yake, Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah anakufanyia mambo yako mepesi na sahali kwa ati wewe tu umekuwa mcha Mungu, na yeye kupata ujira uliokuwa mkubwa kabisa. So tumche Allah, na tunaposema tumche Allah ni kwa kila kitu fi hayatina, kila kitu katika maisha yetu. Usio unasali hapa, ukitoka nje ya msikiti wewe ni wa kwanza kusengenya Waislamu. Usiwe unasali wewe unasoma Qur'an, unafanya khairat, ukitoka nje ya msikiti wewe ni wa kwanza kula haramu, rushwa na balaa na riba. Hii sio uchaji Mungu, Sheikh. Lazima upime maisha yako ya ndani na nje. Je, inaambatana? Je, yale unafanya kwa matendo na yale unasema kwa maneno, je, inaambatana? Iko sawa? Ni lazima mwanadamu ajiweke juu ya mizani kabla haijafika mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukikosa pahala pa kutokea, yani maisha unaona dhiki imekukumba na hauna njia, kila njia ambayo unajaribu unaona imejifunga, basi wewe kuwa mcha Mungu, kwa maana hiyo ndo sababu ya wewe kutoka kwa shida zako. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ukitaka makhraj, ukitaka pahala pa kupenyea na kupitia, basi wewe tu kuwa mcha Mungu. Ukiona riziki imekuwa ngumu kwako, pamoja na Allah kusema yeye ndo Ar-Razzaq, inna Allaha huwa Ar-Razzaqu dhul quwwa, tena dhul quwwati al-matin, Allah ndiye mwenye kuruzuku tena madhubuti. Leo mwanadamu anaweza ruzuku mtu kwa mwezi ama masiku ambayo yanahesabika, kisha akachoka ama hata akafilisika, lakini Allah angalia sifa zake, huwa Ar-Razzaq Al-Matin, yeye ndo anaruzuku tena madhubuti Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo inatakiwa sisi tukihisi ya kuwa tumeshikika na hatuna pahala pa kukimbilia, turudi kwa Allah, tuwe wacha Mungu. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Alafu kisha Allah anakuruzuku kwa pahala ambaye kwamba wewe haukuwa unatarajia. Unatoka nje ya msikiti unakutana na mtu basi anakufurahisha, ama unaitwa kazi ambayo kwamba umetafuta kwa muda mrefu, lakini kwa sababu umekuwa mcha Mungu Allah anakusahilishia ile kazi. Ama mambo yote katika min amri dunia ambaye ulikuwa unatafuta na haukupata, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya uchaji Mungu ambaye kwamba umefanya, Allah subhanahu wa ta'ala anakurahisishia. Na vile vile ndugu Muislamu, uchaji Mungu ni wasia ya wale waliotutangulia sisi pamoja na sisi kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, hiya wasiyatullahi lilawwalina wal akhirin. Allah alipokuwa anawahusia Umma zilizotutangulia alikuwa anawahusia na uchaji Mungu, na pamoja na sisi Allah alipokuwa anahusia ummatu Muhammad amewahusia vile vile kwa uchaji Mungu. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, ama kwa uhakika tumewahusia wale waliowatangulieni nyinyi pamoja na nyinyi mcheni Allah. Hii ndio wasia ya wa mwanzo na wa mwisho ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya kitabu chake. Wa hiya wasiyatu Allah ta'ala li sayyidil anbiya'i wal mursalin wa sayyidil atqiya'i was salihin. Na uchaji Mungu vile vile ni wasia ya bwana wa mamitume wote na marusul, na bwana wa wachaji Mungu wote na wema waliotutangulia ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah alipokuwa anamuhusia amemwambiaje? Ya ayuhan nabiyyu ittaqillah. Hii ni wasia ambaye Allah amempatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe mtume wa Allah, mche Allah. Na ndani ya Qur'an Allah anatueleza subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sababu ya mimi kutohifadhi yale ambaye nataka kuhifadhi ni kwa ajili ya dhunub na madhambi, niachane nayo. Wa akhbarani bi anna al-ilma nurun, na akanieleza ya kuwa elimu ni nuru. Hii elimu ambayo tunasoma leo ni mwangaza. Wa nurullahi la yuhda liasi, na mwangaza ya Mwenyezi Mungu hapatiwi mtu ambaye kwamba ni mwenye kufanya madhambi. Nuru ya Allah, Allah hawezi kumpatia mtu ambaye kwamba ni muovu, mtu ambaye kwamba anafanya dhunubu. Kwa maana hiyo, ukitaka elimu yako ikusaidie na ikunufaishe, basi wewe kuwa mchaji Mungu, mche Allah kabla hujaenda katika klasi yako ama ile mahali unasomea. Sali salatul fajri, soma kitabu chako cha Qur'an page moja mbili ama juz moja ama kiwango ile Allah atakuwezesha, kisha uondoke ukiwa umefanya adhkari asubuhi na jioni, ubalance dunia yako na akhira yako. Leo cha ajabu ni kuwa katika wazazi wengi unapata mtoto akitoka tu afike grade 7, 8, 9, basi mambo ya dini sasa ni mambo yaliyopitwa na wakati. Mtoto ako very busy. Unasikia he has a very busy schedule. He can't manage. Why? Why can't he manage? Mbona asi manage? Mbona dunia sasa iwe ni optional, akhira iwe ni optional, alafu dunia sasa ndio iwe ni kila kitu? Wewe unafahamu ya kuwa pamoja na ile vitu yote umesoma na certificate na kila kitu, ukikufa haina kazi mbele ya Allah, haina kazi. Uwe profesa, uwe zaidi ya profesa, uwe PhD holder, uwe zaidi ya hiyo, pindi unapokufa tu haina kazi mbele ya Allah. Lakini mtu ambaye kwamba amehifadhi kitabu cha Allah, ambaye leo sisi hatuwathamini wale watu wamehifadhi kitabu cha Allah, tunawatambua siku mwezi ya Ramadhani peke yake, sivyo? Lakini hakuna watu mbele ya Allah wako na utukufu na izza na sharaf kuliko wale wamehifadhi kitabu cha Allah. Uthman ibn Affan akipokea kwa Mtume anasema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, bora wenu. Na hakuna mahali mimi nasema watu wasisome dunia. Tupate madaktari ambayo wamehifadhi Qur'an, tupate mainjinia ambayo wamehifadhi Qur'an, tupate mapilot ambayo wamehifadhi Qur'an. Tusiwe wale wa Allah anasema ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Wewe unajua kuhusu dunia, njia yote ya kufaulu ndani ya dunia unajua, lakini akhira wewe ni jahil murakkab. Kwa maana hiyo wazazi na watahadhari na nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yao, watoto wenu wasome dini. Leo unaona hata katika mashule mpaka siku za weekend bado watoto wanafanya nini? Wanaenda tuition, sivyo? Na hii wallahi kesho utajuta. Mtoto ambaye kwamba hana asas foundation ya Uislamu hatakusaidia hata wewe kesho ukizeeka. Mtoto atajuaje umuhimu wa birrul walidain ama ihsan ila nnas ama kumwabudu Mola wake kama hajajua kitabu cha Allah? Lea mtoto ni daktari ambaye anajua Qur'an. Lea mtoto ambaye anaendesha hiyo ndege unasema, lakini anajua Qur'an. Lea mtoto ambaye ni injinia lakini anajua Qur'an. Alafu kesho uone umefaulu duniani na akhira. Allah akuvalishe crown, taj. Waulize ni ya nini, waambie ni kwa ajili ya mtoto yako. Tuelewe na tupambazuke ndugu Waislamu, tubalance dunia yetu na akhira yetu, na option nambari moja kila siku iwe ni akhira. Walal akhiratu khairun wa abqa, walal akhiratu khairun wa abqa. Mkubali msikubali, Akhira ni bora na yenye kudumu. Umejiuliza tutalala miaka ngapi ndani ya makaburi zetu? Tutalala mpaka tuchoke ndani ya hiyo kaburi. Dunia tutaishi 60, 70, baada ya hiyo tutaongoja kiyama isimame kwa muda mrefu sana tena. Lakini nini itakusaidia wewe mtoto na nini itainua daraja ya huyu mzazi isipokuwa ni kitabu cha Allah? Kwa maana hiyo tumche Allah, tutafute dunia, tufunze watoto, tupate wasichana ambaye ni madaktari, wasichana ambaye ni mainjinia, wasichana watu wasome. Lakini pamoja na hiyo tupate msichana daktari ambaye anavaa hijab. Akiulizwa imetoka wapi, anasema iko ndani ya Qur'an. Ya ayuha an-nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudhnina alayhinna min jalabibihin. Ni amri, ni wajib. Lakini tusipate msichana daktari ambaye anatembea uchi, msichana ambaye ni daktari anatembea na watu ambao sio kwamba sio mabwana zake. Yote ni haram katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo, ndugu Muislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila jambo ambalo kwamba tutafanya hapa duniani. Thalithan, na ya tatu, at-taqwa sababun liqabuli al-a'mali 'inda Allah ta'ala. Qala ta'ala, na ucha Mungu inakuwa ni sababu ya matendo kukubaliwa. Wallahi wa uqsimu billah, hakuna matendo yako ama yangu mimi itanyanyuliwa ipite hii msikiti kama wewe sio mcha Mungu. Uruke juu, ukae, usimame, utembee, kama wewe sio mchaji Mungu, hakuna matendo yako itaenda kwa Allah. Ni lazima mtu awe mchaji Mungu. Allah anasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, wale Allah anakubali matendo zao ni wachaji Mungu peke yake. Rabi'an, at-taqwa sababun lilfalahi wan najah yawm al-qiyamah. Na uchaji Mungu inakuwa ni sababu ya mtu kufaulu na kufanikiwa kesho siku ya Kiyama. Kwa sababu akhira hakuna siku itakuwa ngumu ndefu kuliko hiyo siku ya akhira. Watu watakuwa wameinamisha sura zao, watu watakuwa ndani ya huzuni, watu watakuwa ndani ya uoga, watu watakuwa ndani ya hofu. Kwa hiyo siku sio siku ambayo kwamba ni ya mchezo, na Allah atakuwa amekasirika yake yote. Lakini ili tupate kufaulu na kufanikiwa hiyo siku, ni lazima tuwe wacha Mungu. Allah anasema ndani ya kitabu chake, wa in minkum illa wariduha, na hakuna mmoja wenu ila atakuwa ni mwenye kudondoka. Na hii ni tafsir ya wengi ya ulama. Wengine wanasema ni kupita juu ya sirat, lakini wale wanafasiri Qur'an wanasema sio kupita na bali ni kudondoka ndani ya moto wa Jahannam. Na hii inafasiriwa na aya ambayo iko nyuma yake, thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Allah anasema hakuna moja kati yenu ila ataanguka na kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Na hiyo ni kana ala rabbika hatman maqdiya, na hivyo ndio Mwenyezi Mungu ameamua na akataka. Allah ndo ametaka iwe hivyo. Kisha anasema Allah, thumma kisha nunajji alladhina thumma nunajji alladhina ittaqaw, tutawaokoa wale wachaji Mungu, wanadharu adh-dhalimina fiha jithiya, alafu tuwaache wale madhalimu waovu wakiwa wamepiga magoti ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kwa maana hiyo, ili tuokoke mimi na wewe tufaulu, ni lazima tuwe wachaji Mungu hapa duniani kabla ya akhira. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayati wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Ndugu Waislamu, tunahusiana ucha Mungu kila siku, kwa maana ndio njia ya pekee ya sisi kufaulu duniani na akhera. Niko na mambo manne ambaye nataka kueleza wale ambaye kwamba wanaenda hija, wale ambaye wanaenda kutekeleza hii a'mal ya hajj. Niko na mambo manne ya kueleza wao. Awalan, ya kwanza, kwa yoyote ambaye anataka kuenda kufanya hija, ni lazima uwe unajua dini yako. Ni lazima uwe unajua dini yako. Kaifa ta'bud rabbaka wa anta jahil, utamwabudu aje Mola wako hali ya kuwa wewe ni jahil? Utaenda ndani hiyo hija, hautajua utaanzia wapi. Ama unaweza kwenda umra, hautojua utaanzia wapi. Ni vyema mtu ajue dini yake, Ajue yale ambayo kwamba yanamhusu yeye katika maisha yake, ili akienda katika Baitullahi al-Haram basi asifanye makosa ambayo kwamba yataharibu matendo yake pamoja na yeye kutumia mali na nafsi, kwa sababu ibadatul hajj ni ibada badaniya maliya, ibada badaniya maliya ni kama ibada ya jihad. Allah anasema we wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, sivyo? Hii ni ibada ya mwili, unaenda kufanyisha mwili kazi na unatoa pesa kwa mfuko yako kwenda kufanya hiyo ibada. Sasa jihadhari, ole wako uende mali kama hiyo ukiwa haujui chochote kuhusu Uislamu, itakuwa ni hasara. Kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule anaenda katika hija na hija yake ikakubaliwa, anarudi kama siku alivyozaliwa na mama yake. Si ni kweli? Unarudi namna ulivyozaliwa na mama yako. Imagine wewe umeenda kule, imekuwa tu ni tua, haujui chochote. Ndio mimi nawahusia na kuwaomba, kuwaeleza mkae katika durus ambaye hija na mambo yake yanafunzwa. Na kama hakuna darsa, sikizeni kutokea kwa internet. Sawa? Msiende kufanya amal haujui namna inafanywa alafu ukahasarika. Leo vijana wengi Allah amewajalia mali, pamoja na hiyo mali tafuta elimu ya dini. Ukitafuta elimu ya dini ujue nini na kuhusu wewe, wallahi Allah atatia baraka katika mali yako na Allah atakubariki fi dunya wal akhirah. Ya pili ambaye anawapatia nasaha wale ambaye ni mahujjaj, almubadara ila tauba, muwe ni wenye kuharakisha tauba zenu, mkimbilie kufanya tauba, kwa maana hakuna haja uende huko alafu umebeba athqal fauka athqal ya madhambi. Fanya tauba ukiwa hapa, muombe Allah msamaha, kwa sababu Allah anasema ndani ya kitabu chake, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Mtubie, mrudi kwa Allah enyi waumini, ikiwa mnataka kufaulu. So wale hujaji ambao wanaenda kufanya hija, na waomba na kuwaeleza, mkienda kabla muende, mtu afanye tauba, kwa maana tauba ndo kila kitu. Na tauba maana yake nini? Arrujuu ila Allah, kumrudia kwa Allah usiku na mchana. Hii maisha yetu usiku na mchana, sisi ni lazima turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tauba maana yake ni al-iqla'u min adh-dhunub, ni mtu kuachilia ama kutoka ndani ya madhambi ambayo kwamba yuko ndani yake. Thumma an-nadam, thumma al-azm. Baada ya kuachilia basi majuto ikuje. Baada ya majuto kuja, basi uwe na maazimio ya kuwa alla yauda ilaiha abada, hautorudi juu yake tena milele na milele. Ile tauba ambayo kwamba Allah na mtume wake wametuamrisha. Ya tatu ambayo nataka kuwaeleza, al-ikhlasu lillah, tuwe na ikhlas juu ya Allah, tuwe na ikhlas juu ya Allah. Kwa maana kama hatuna ikhlas, sharti za matendo kukubaliwa ni mawili, al-ikhlasu wal-mutabaa, ni kufanya kwa ajili ya Allah na kujifananisha na Mtume Muhammad. Kama hizi haziko hapo, wallahi fanya usiku na mchana, Allah hahitaji matendo yako. Ukienda pale usishughulike na mambo ambayo kwamba hayana umuhimu. Utapata leo watu wanaenda katika hija, mtu anashughulika na simu yake. Mimi niko pita, niko hapa Jamarat, niko Mina, niko Muzdalifa, niko hii haikusaidii Sheikh. Mtu ambaye ako hapa Afrika Nairobi anajua mahali yote unapita kwa ajili ya simu yako. Na sio hii sio ibada. Funga simu yako, weka kando. Usiposti hizi vitu kwa social media, kwa maana inaharibu matendo yako. Na vijana wengi leo hauwezi kupata wazee wakifanya kitu kama hii. Hata utapata anaenda anatupia ndege mahindi, anatufanya sijui nini. Ako hii ni haram sheikh. Matendo kama haina ikhlas kwa ajili ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja nayo. Fanya kwa ajili ya Allah, wallahi wa uqsimu billahi utafaulu fi dunya wal akhirah. Na ya mwisho, ikhtiyaru almali alhalal. Ukienda hiyo hija, enda na mali ambayo kwamba uko na uhakika 100% ni mali yako halali. Tumeelewana? Ukienda hija, enda na mali yako. Usiende na mali ya kufuja, mali ya kuibia umma, mali ya rushwa, mali ya riba, mali ambayo imekuingia kwa njia ya haramu, alafu unaenda hija. Hii haiwezi kusaidia sheikh. Itakuwa tu ni tour among the tours ambayo kwamba unaendanga kila siku. Si watu wanaenda tours? So haitakusaidia fi dunya wal akhirah. So ukienda hiyo hija, hakikisha mali yako ni halalan tayyiba.
Haina uchafu, haina rushwa, haujaiba mali ya umma, kwa sababu wengi leo wanaiba mali za umma, alafu mtu anaenda hija mara 10, 20, mara 100. Hii ni kujionesha, ni ile ikhlas ambayo tunaongelea. Hija inakuwa wajibu kwa mtu mara moja. Umra kuna ikhtilaf kama ni wajibu ama ni sunna, lakini hata hiyo ni mara moja, sawa? Ni mara moja peke yake. Baada ya hiyo ile utakuja nao ni ziada. Ni ziada, lakini ni bora. Hiyo hija yako ukienda mara moja, fanya vitu ambazo kwamba ni muhimu. Lisha familia yako, msikiti kama hii saidia kujenga, tafuta mali, dawa inaendelea, inua familia yako. Kuna watu wangapi ambao wanaumia, wako na njaa na shida, hawana hata maji ya kunywa, alafu wewe unaenda hija kwa ajili ya kujionesha watu. Hii ni haram Sheikh. Enda hija mara moja yakfi na kutosha. Umra enda mara moja yakfi na kutosha. Zaidi ya hiyo ni ziada ambayo kwamba ikiwa mtu mwanadamu Muislamu anakufa na njaa na wewe unakimbia kwenda hija, wallahi uqsimu billah utajuta kesho mbele ya Allah. Ndugu Waislamu, yale yote nimesema ikiwa ni kweli na ya haki imetokamana na Allah, ikiwa nimekosea nimejitungia, basi ni mimi mwenyewe na shetani. Namuomba Allah msamaha. Wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib uhibbu as-salihin wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi walau kunna sawa'an fil bita'a. صلوا وسلموا على من اختاره الله حاملا لنبوة وخاتما للرسالة محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين والتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آت أنفسنا تقواها زكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، سبحانك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. قوموا إلى صلاتكم.